Aliyenibaka, sikuweza kumlaumu aliyenipeleka gerezani, yaani sikuweza kumlaumu yote, yaani lawama zote niliona chanzo kikubwa mimi ni babangu mzazi.
Miongoni mwa kumbukumbu mbaya ambazo zitaendelea kubaki vichwani mwa wanawake wengi waliotumbukia katika biashara hii ya uuzaji miili yao. Katika eneo la uwanja wa Fisi lililopo katikati ya jiji la Dar es Salaam, eneo maarufu sana kwa biashara ya ukahaba. Eneo hili ni miongoni mwa madangulo mengi yaliyotapakaa sehemu mbalimbali nchini, ambapo kila aina ya uhalifu unafanyika hapa, tena hadharani kweupe, huku wakazi wa eneo hili kwao wakiona ni matukio ya kawaida kabisa. Huenda changamoto za ugumu wa maisha ndizo zinazopelekea vijana wengi, haswa wanawake, kukata tamaa na kuamua kujiingiza kwenye biashara hii haramu ya uuzaji miili, wakiamini labda watapata auheni ya kimaisha na kujikwamua kiuchumi ili waweze walau basi kujikimu kwa mahitaji yao yale madogo madogo ya kila siku. Ndoto hii ambayo inabaki kuwa kiza kinene kwa walio wengi, kwani badala yake huambulia magonjwa mbalimbali ya ngono ikiwemo maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Tunafundisha namna ya kujitambua, kujithamini na kujikubali, lakini siku ya siku tunatarajia kwamba vijana hawa wataweza kuleta ushawishi mkubwa kwenye jamii, kwa maana ya kuacha ngono, kwa maana ya kuacha madawa kulevya, kwa maana ya kuacha tabia zile ambazo zote ni hatarishi kwa vijana.
Na sasa wapo wanaojutia, ingawa kwao matumaini yamerejea baada ya kusaidiwa kutoka katika sehemu hizo hatarishi, na hatimaye wameamua kuanza maisha mapya, huku wakiwataka wenzao pia wajitokeze hadharani ili wapatiwe msaada.
Mimi sikuwa napenda, na hiyo nilikuwa nafanya tu kwa sababu pesa zilikuwa hamna.
Hata sisi pia tunapendwa na jamii, japokuwa tulikuwa hatujui, tulikuwa tupo katika fungu hilo, kwa sababu kuna vishawishi vya mitaani. Mtu anakushawishi kwamba kama ukienda huko unajipotezea muda, hebu nenda hapo, kwa sababu unapofanya ngono unapata hela faster kuliko utakapoenda kuanzisha mradi mpaka wateja uwabembeleze na kwa ileti mali.
Yaani tukitembea hivi tunakuwa tunadhalilika kwa sababu na vile vitendo tunavyovifanya. Tunaonekana kwamba sisi hatufai, na kati wanawake sisi ndio tegemeo la maisha. Kwa sababu sisi tunavyodhalilika hivi inakuwa sio kitu kizuri. Kweli mimi nilifanya, ila kwa sasa naitoa mwanga, sitaki tena kufanya.
Bi Johari Sadiki yeye ni mlezi wa wanawake hawa.
Wengi nimekuja huku ndo linakumbatiwa na wamama wenye umri, wengine wananizidi hata mimi, wana miaka 60, 70, ambao wamestaafu biashara zao za ngono. Sasa ndio inabidi wachukue mabinti wale wanawatumikisha, alafu malipo wanapokea wao. Na nilipokuwa nikihojiana nao unakuta ananiambia kwa sababu tunakula hapa, tunalala, mama anachukua zile pesa nakubaliana na ule mteja, basi si tunaenda tu.
Zaidi ya wanawake 165 waliojitokeza hadharani wanapatiwa msaada wa mafunzo ya kiujasiriamali katika kituo hiki kipya cha ufundi kushona, na pia wanapatiwa elimu ya VVU na ukimwi ili wasiweze tena kurudi katika biashara hiyo, huku wito sasa ukitolewa kwa vijana wengine zaidi kujiepusha na makundi hatarishi.
Vijana ni yani wana changamoto nyingi za maisha. Endapo pale wanapofikia wakati wa kubalehe, wanakumbana na changamoto nyingi za maisha na kujidanganya, kuchanganyikiwa, kuvurugwa.
Kama hivi mimi napenda sana kuwapongeza hawa wadada ambao wamekuja hapa, yaani wameonyesha kwamba hawajakata tamaa, ila wanataka kusogea zaidi ya hapa walipofika. Kwa hiyo.
Abel Kilumbu, Star TV, Dar es Salaam.